Mwanamuziki raia wa Zimbabwe Oliver Mutukuzi pamoja na wanamuziki wengine kutoka nchi za Uganda, Kenya na Tanzania wanatarajiwa kulipamba jukwaa la tamasha la wasanii la East Africa Vibes inayotarajiwa kufanyika Bagamoyo. Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa tamasha hilo Mandolin Kihindi amesema anaamini kwamba wasanii hao wakongwe na maarufu katika muziki wataweza kuwahamasisha wasanii wengine kutambua muziki zaidi ambao umekuwa ukipigwa kwa mahadhi bora. Hawa hapa wasanii baadhi na mratibu wa tamasha hilo akielezea, lakini kwanza tupate kionjo cha muziki.
East Africa Vibes Concert tumeweka ni jukwaa ambalo linawakutanisha wasanii wa mziki ambao haupewi nafasi sana kwenye mainstream media, lakini ambao wanafanya mziki ambao unaeleweka, mziki ambao unausikiliza na baadaye unautafakari na unaona kuna mafundisho.
And I feel very much honored for the organizers to choose me to be part of this. I'm glad that, well, I'm not new in the country. I might not understand the language, but I feel at home already.
Yeah, it's nice to be here and to feel like we're being respected for our art, and we thank you, EAVC, and Nafasi Art Space for hosting us and for bringing us all the way from where we've come from ili tuweze kujumisha pamoja nanyi.
And I'm really excited about the East African Vibes concert. I've seen so many women around, but I come as a different one.
Na mtazamaji.